Assalamu alaikum, hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi aina tano ya futari, na hivi ndivyo mapishi yetu yatakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Video yetu ya kwanza ni ndizi za mkono wa tembo. Okay, vifaa tutakavyotumia: ndizi na tui la maji kikombe kimoja na robo, tui zito nusu kikombe, sukari kikombe kimoja ama ukitaka utaweza kutumia nusu kikombe, kungumanga robo kijiko cha chai, iliki kijiko kimoja cha chai na mdalasini robo kijiko cha chai, na pia nitatumia chumvi. So nitaanza kukata ndizi zetu, tayari nimeshaziosha. Kwa hivyo sasa tunazikata ndizi. Ukikata ziko na moyo, hasa huu moyo huwa tunautoa. Wengine wanapika hivyo hivyo, lakini kwa sisi tupenda kutoa huu moyo. Unautoa alafu unatoa na hii ganda, inakuwa hivi. So haya maganda unaona vile yako, utaweka chini katika hii. Kama unatumia sufuria ama unatumia pani, huwa tunaweka haya maganda chini ndio ndizi zetu zisishike. Japokuwa pani yangu hapa ishikishi, lakini I think hii ni traditional, lazima tufanye hivi. So nitaendelea kuweka ndizi. Okay, so tumemaliza. Alafu nitaweka chumvi, alafu nitaziweka maji, nitachemsha hizi ndizi kwanza. Na chumvi inasaidia hizi ndizi kukazana na pia inaipatia ndizi ladha. Sasa tunaenda jikoni kuzibandika hizi ndizi ziive kama dakika 5 hivi. Sasa naona zimechukua dakika 10 hivi, ndio kuziangalia, naona zimekauka yale maji. Sasa hapa nitaweka tui la maji. Naona sitaliweka pia lote, nitaweka tu nusu, kama nusu kikombe hivi. Alafu sasa hapa ndio nitatia iliki, mdalasini na kungumanga, na pia nitaweka na sukari yetu. Alafu nitazifinika ziive hadi zikauke. Na huku tui letu zito likiendelea kuchemka, nalichemsha ili tui zito, baadaye nitalitia kwa juu katika ndizi zetu. Sasa naona ndizi zetu ziko tayari. Sitaki ya maji yakauke kabisa, maana hizi zikipoa huwa zinavutana. Kwa hivyo ndizi zetu sasa hizi ziko tayari, nitazima stovu. Alafu pia nitaweka tui zito hapa juu. Okay, ndizi zetu zimepoa kabisa, nimeziacha zikapoa, zimekauka ile maji yote yaliyoko ndani. Sasa nitazitoa hapa, nizitie katika nini? Katika sahani hapa. Na vile ziko zimeiva vizuri, maana nimeziacha zikaiva kwa muda wa nusu saa. Na haya maganda huwa tunayaramba haya. Sasa tui letu lile zito lilobakia ndio twaliweka hapa juu hivi. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii. Natumai mmependa sana mapishi yangu haya na pia mutayajaribu. Video yetu ya pili ni kundezasukari. Okay, hizi ndio kunde ziko hivi unavyoziona. Okay. Utaziosha.
Alafu niziloweke masaa 3, alafu ndo niende kuzichemsha. Okay, kunde zangu nilizibandika na sasa hii zinaendelea kuiva. Kama mnavyoziona haziko mbali na kuiva. Baada ya hapa sasa ndio tutaweka na. Okay, mbaazi zetu ndizo hizi hapa, zimeiva vizuri kama mnavyoziona, zimeiva vizuri sana. Kwa hivyo hapa sasa tutatumia tui la maji, hii ni kama kikombe kimoja na nusu, alafu nitatumia sukari robo, na tui zito litakuwa kikombe kimoja, alafu na chumvi kidogo na iliki ulizozisaga. Okay, kwa hivyo sasa tutaweka iliki yetu na tui letu la maji. Kwa vile hizi kunde zimeiva vizuri, hasa haina haja uweke tui la maji jingi, kwa hivyo tayari zenyewe zimeshaiva. Alafu sasa tutaweka na chumvi kidogo. Kitu cha sukari ukikitia chumvi kidogo unapata ladha nyingine nzuri kabisa. Okay, sasa tumezibandika, tuzifinike, tuziache zitokote, alafu baadaye ndio tutaweka sukari yetu. Okay, sasa tunafungua, tunaweka sukari, na sukari unaweka ile size mwenyewe unayotaka, lakini raha ya kunde hizi ni sukari. Kwa hivyo tutafinika, alafu na huku tunachemsha tui letu zito. Okay, sasa tunaweka tui letu zito, alafu sasa tunaacha itokote tena kiasi ndio tuepue. Manake hizi kunde hatakani uziepue kama zimekauka kabisa, sababu zikipoa huwa zinavutana. Okay, sasa mbaazi zetu, kunde zetu ziko tayari kama mnavyoziona. Sasa hapa nitaziepua, tuzingoje zipoe, ndio tuzile zikiwa zimepoa ndio huwa nzuri. Okay.
Kunde zetu zipo tayari, tunazibadilisha katika bakuli nyingine, tuzingoje zipoe ndo tuweze kuzila. Yaani kunde hizi ni tamu, ni tamu kabisa. Natumai mtapenda sana hii resipe yangu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu.
Video yetu ya tatu ni mayungu, kwa jina lingine tango. Hili ndio tango sasa, ndio tutalikatakata twende kulipika. Na hivi ndio vifaa tutakavyotumia kupika hili tango. Niko na nazi hapa, hii ni nazi ya maji. Alafu hii ni nazi nzito. Alafu hii ni sukari hapa niko nayo kikombe kimoja. Unaweza kutumia sukari vile unavyotaka kulingana nayo mwenyewe, kutaka sukari nyingi, kutaka sukari kidogo. Alafu hii ni kungumanga, natumia kijiko cha chai nusu kijiko. Na hii ni iliki, kijiko kimoja cha chai. Hizi ndio iliki nimezisaga. Sasa nitakata hili tango, nitalichambua hadi nimalize kulikata. Ni ngumu sana, uwe makini kulikata, usipochunga utakata kidole chako. Then tunalikata katikati hapa hivi, na vile ndani liko tunalikata hapo. Utakata zile piece unazotaka. Mimi nakata hivi. Alafu sasa hapa nitatoa, unatoa hizi za katikati hizi. Hii katikati unakisha unaitoa. Kisha unaitoa vizuri, inakuwa hivi. Okay? Sasa tushamaliza kukata tango letu, ndio hili hapa. Sasa tutaenda kuliosha vizuri, alafu tulipike sasa. So hili ndio tango, tuanza kulipika. Sasa nitaliweka kwa sufuria hivi, alafu nitatia ili tui jepesi. Nitatia tui jepesi, tutaliacha kwanza litokote hadi liive kwanza kabla tujaendelea kutia vifaa vingine. Kwa hivyo tunalipika likiwa hivi kwanza. Baada ya dakika kama 15 hivi tutakuja kuangalia inaendelea vipi, tuongeze vifaa vingine. Sasa tuangalie tango letu laendelea vipi. Hapa ni baada ya dakika 20, naona bado halijaiva na bado liko na maji. Alafu kuna matango mengine wa magumu na mengine wa mepesi yana maji ndani. Sasa hili ni lile tango gumu ambalo liko kavu. Sasa tutalifinika hadi liive. Na kama ingekuwa limeiva sasa hivi tungetoa maji tukaendelea kuweka vifaa vingine, lakini vile halijaiva, acha tulifinike liive. Alafu na huku tukiendelea kutengeza tui letu la nazi. Sasa hapa nachemsha nini? Nachemsha tui. Sasa nitachemsha tui letu hadi liwe tayari. Naona maji yamekauka. Sasa nitaweka sukari, nitaweka iliki na kungumanga. Nitafinika tena kama dakika 5 hivi. Sasa sukari yetu imeiva. Sasa tunaweka nini? Tunaweka tui zito, na sitoliweka lote, lingine nitaliweka juu kama decoration. Lingine nitaliweka juu kama decoration. Okay. Tango letu sasa liko tayari, ndio hili hapa. Nalimimina katika sahani yetu hapa, na vile liko limeiva vizuri. Na hii tui naweka kwa juu hivi kama decoration yani. Na mimi nimeweka sukari nyingi, napenda sukari, lakini kama upendi sukari usiweke nyingi kama mimi.
Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu kupika. Video yetu ya 4 ni matobosha ama kwa jina lingine vipopo.
Okay, mwanzo tutaanza kutengeza unga wetu. So tutahitaji maji glasi moja na unga glasi moja na nusu. Ndio matobosha yetu yasiwe malaini sana. Kwa hivyo nitaweka maji katika sufuria, nitaenda kuyachemsha hadi yaanze kutokota, ndio niweze kuweka unga na kusonga matobosha yetu. So maji yetu yameanza kutokota, kwa hivyo nitatia unga wetu hapa. Alafu nitauacha utokote kwanza kabla sijaanza kusonga. Sasa nitaanza kufanya nini? Kuchanganya unga na maji kama hivi, yani kuanza kusonga. Okay, naona sasa yako tayari. Na pia kuna hizi kama kuna mavumbo yoyote kama hivi, wala usio na wasiwasi sababu utakanda na utayatoa. Uzuri ni kwamba yamekazana vizuri na yako magumu vizuri. Sasa nitaipua, tutaenda kukanda. So nitaumina hapa hivi. Nikianza alafu nitatoa mafuta ndio kwa mkono wangu kama hivi, alafu nianze kukanda ili kutoa ile mavumbo yote ambayo yako katika huu unga wetu. Okay. Wakati unakanda kisha unaweka mafuta mikono yako kwa sababu ni moto sana, umetoka straight jikoni. Sasa hapa nitaukata, uko tayari, nitaukata madonge yangu. I think matatu tu yatatosha. Sasa haya mawili nitayatia ndani ya sufuria niyafinike ndio yasipoe, huku nikiendelea kutengeza sasa hili lilole hili na lilori hivi kirefu polepole vizuri mpaka ile size utakayoitaka. Sasa nitaanza kukata.
Sasa tutaanza kuyatoboa. Wakati unatoboa hakikisha umelisimamisha hivi, alafu ndo unalitoboa hivi. Unalisimamisha hivi, unalitoboa. Unalisimamisha hivi, unatoboa. Hivyo hivyo hadi umalize yote. Ya kwanza tumemaliza. Sasa tutachukua wimbi la pili, tutaendelea na process yetu tena hadi tumalize unga wetu wote. Okay, sasa tumemaliza kutoboa matobosha yetu. Sasa nitayaweka kwa muda kama ya masaa mawili hivi ili yapate kukazana zaidi. Okay, matobosha yetu ndo haya hapa. Sasa tunaenda kuyapika. Alafu hapa niko na tui la maji vikombe viwili, tui zito kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja na iliki kijiko kimoja kikubwa. Okay, so katika sufuria nitatia tui la maji vikombe viwili. Litachemka hadi lianze kutokota ndio niweze kuitia matobosha. Okay, sasa maji yetu haya yameanza kutokota, kwa hivyo sasa tutatia matobosha. Alafu nitatia na iliki hapa. Alafu nitafunika yatokote kwanza. Okay, sasa naangalia endeleaje, naona maji hayajakauka. Sasa tunafunika tena mpaka ya maji yakauke. Okay, sasa nitatia sukari yetu. Alafu nitatia na tui zito sasa hapa. Alafu nitafunika tena mpaka kidogo, yani liive kama dakika 10 hivi kabla sijaipua. Okay, sasa tunaliangalia tena, bado linatokote tena kidogo. Alafu hili halitaki ulitoe likiwa kavu, kwa sababu likipoa matobosha huwa inavutana. Sasa hii yangu bado naona iko na maji, acha tu itokote tena kidogo kama dakika 10 tena hivi, tambo niipue. Sasa naipua, naona iko tayari, maana mimi sipendi lile kavu sana. Likipoa itavutana, kwa hivyo naipua. Okay, matobosha yetu ndo haya hapa. Nimeacha akapoa muda wa masaa mawili hivi, yakapoa kabisa, manake raha yake ni uyale kama yamepoa kabisa.
Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii, na natumai mutaijaribu. Matobosha haya ni matamu matamu kabisa. Video yetu ya 5 ni viazi vatamu vitamu.
Okay, hivi ndio viazi vyetu vitamu. Viko aina nyingi tu, inategemea na mahali pale ulipo. Kwa hivyo nitavishambua kisha nitawaonesha. Okay, nimemaliza vote kuvichambua. Kwa hivyo sasa kuvikata inategemea wewe mwenyewe ya vile utakavyopenda kuvikata. Sasa mimi nitakata shape hii. Okay, nimemaliza kuchambua viazi, nimeviosha vizuri ndio hivi. Alafu hapa niko na tui jepesi, na hili ni tui zito, sukari, kungumanga, iliki. Nimetumia iliki hizi nzima, nimeziponda ndio inakuwa mzuri zaidi. Okay, kwa hivyo sasa tuendeni jikoni tuanze mapishi. Okay, sasa tunabandika viazi vyetu jikoni, alafu tunaweka ili tui la maji. Na tui la maji inategemea na viazi. Viazi vingine huiva haraka, vingine huwa vachelewa. Sasa mimi nitaweka hiyo size. Alafu sasa hapa hatutaweka kitu kingine chochote, tutangoja mpaka viazi viive kwanza. Okay, kwa hivyo tutafunika hadi viive. Na wakati viazi vikiendelea kuiva, hapa hivi tutachemsha tui letu. Okay, tui letu lipo tayari. Kwa hivyo sasa nitalipua. Na ni vigumu, kwa hiyo tuifunike hadi viive. Okay, viazi vyetu vimeiva. Sasa haya maji nitayatoa ndo tuweke sukari na iliki. Okay? Nimeyapunguza maji kidogo. Sasa tutaweka sukari.
Tutaweka iliki, nitaweka kungumanga na pia nitaweka chumvi kidogo. Tutaweka sukari, na sukari utaweka vile mwenyewe unavyopenda, ukipenda sukari nyingi, ukipenda kidogo. Haya, kwa hivyo sasa hapa nitafunika tena. Okay, sasa nitaweka tui zito kidogo, alafu lingine nitaweka wakati viazi vimepoa, nitaliwekea juu. Sasa hivi viazi vyetu tunaviepua.
Viazi vyetu vipo tayari na viandaa katika bakuli hapa, na nimeviacha na supu, unajua vikipoa vitazidi kuvutana. Na hapa tunaviekelea lile tui letu la nazi zito lililobakia. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yetu hii. Natumai mmependa sana mapishi yangu yote, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.